Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasi na shaka ni mzima afya kabisa. Karibu katika kipindi chetu pendwa Fahari Yako Wengi, na hii ni Zahanati. Afya yako, chagua kuwa na afya na afya iliyo bora. Afya yako ni mtaji wako. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kabisa. Na leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na tiba asilia ama tiba asilia na umuhimu wake katika jamii. Tiba asilia pasi na shaka umewahi kuisikia, umewahi kuiona watu wengi wakitibiwa katika tiba, lakini tiba asilia kutumia mimea, miti shamba na matunda inasaidia nini? Ili kuyajua haya na mengine mengi, basi ungana na sisi katika Zahanati. Tutakwenda kuzungumza na daktari hapa. Habari za leo daktari?
Salama kabisa. Kwa majina naitwa Dr. Gideon Mafuru, ni CEO wa KMJ Herbal Health Center.
Okay, Herbal Health Center KMJ. KMJ yenyewe Health Center mnahusiana sana sana nini?
KMJ Herbal Health Center tumejikita kwenye maeneo matatu makuu, ambao cha kwanza kabisa tunatibu watu waliovunjika mifupa ama kufyatuka ama kuteguka, au mtu anayesumbuliwa na pingili, diski za pingili za mgongo zinazosumbua za juu na chini. Hayo ndo maeneo matatu makuu tunayohusika nayo, pia na watu wenye kiharusi ambao wanasumbuliwa na stroke pia tunawatibu watu wa design hiyo.
Okay. Na napenda sasa kufahamu tunaposema tiba asilia, tiba asilia hasa ni ipi tunaposema tiba asilia?
Tiba asili kiujumla ni tiba asili ina upana kidogo. Upana wake ni kama hatuko kwenye conventional medicine, sisi tunatumia herbal. Herbal hii asili ni kwamba sisi tunatumia natural kabisa ambayo ni miti, magome, mimea, majani. Kwa hiyo tiba asili sasa inajikita we mtaalamu we mwenyewe kwa ajili ya kutengeneza hizi dawa zako unazitengeneza kwa namna gani, ndio maana inaitwa tiba asili. Kwa hiyo hii mimea au magome unachukua hiyo mimea kama unatengeneza poda. Kwa hiyo inategemea na pia we unaenda kutibia ni namna gani unavyoitibia. Kwa hiyo tiba asili imejikita kwenye njia kama hiyo. Yeah.
Nini hasa sababisho la kuto kuungana mifupa ama kupishana kwa mifupa?
Kuungana au kupishana, kupishana ni ule mshtuko wa mtu, mfano mfupa unapovunjika, ule mshtuko labda amegongwa, bahati mbaya ule mfupa lazima upate mpishano kwa sababu umevunjika. Sasa wahusika hawa wanaokuja kumuunganisha sasa ili mfupa uungane, ndio inatakiwa kama ni mfupa unatakiwa kuvutwa, lazima uvutwe uwekwe kwenye position yake. Sasa sisi KMJ kazi yetu ni kuangalia kwamba huyo mtu mfupa tutamfitishaje, na mfupa unahitaji malezi mazuri ambayo tuna mobilize huu mfupa. Baada ya hapo ndo tutafuatia kuweka dawa zetu kwa ajili ya kuweza mfupa ukushika ukiwa kwenye sehemu yake sahihi. Na baada ya hapo ndipo sasa tuna muda wa kuangalia kama ni siku 30. Baada ya hapo tutamrudisha tena kwenye x-ray kwa ajili ya kwenda kufanya check up zaidi kuangalia huu mfupa umekaa vizuri au hujakaa vizuri.
Tunaposema mfupa haujaungana au haujakaa vizuri, nini hasa kisababisho?
Kama mfupa haujaunga vizuri, ina maana ni kwamba utakuwa hujawekwa kwenye sehemu sahihi. Lakini mfupa kama umerudishwa kwenye sehemu sahihi na huduma zikiwa nzuri kama za KMJ inavyoziongelea kwamba huduma zetu tunavuta mfupa, mfano kama umevunjika tunaenda kwa vipimo zaidi. Kwa hiyo huyu mgonjwa kama mfupa umewekwa kwenye sehemu yake sahihi, lazima mfupa utaunga vizuri. Kama mfupa umeunga vibaya, tayari huyu mgonjwa mfupa wake kuwekwa kwenye position nzuri ambayo inastahili kukaa mfupa wake.
Ni sehemu zipi katika viungo vya mwanadamu ambavyo ni hatari na ni mara nyingi pia zinakuwa haziungi, zinakuwa sehemu korofi ama sehemu sumbufu kutokujiunga vizuri mara kwa mara?
Mara kwa mara kwa viungo ambavyo ni mifupa ambavyo vinasababisha mtu kutokuunga kwa haraka au kutokuunga kabisa au usababishaji wa ukilema tuseme hivyo ya. Yaani mtu alikuwa mzima bahati mbaya akapata ajali. Mara nyingi ni kwenye joint, kama ni mkono umefyatuka, yes, au kama ni goti patella imeruka, au kwenye nani kwa sababu hapa kwenye goti kuna kitu kinaitwa patella. Umeona? Sasa mfano mfuniko huu umeruka. Umeona?
Sasa kama haujamweka sawa, lazima pia kunaweza kukamsababishia huyu mtu asiweze kukunja mguu au kukunjua. Kwa hiyo kwenye sehemu za joint zinasababisha kwenye, kama usipokuwa makini, lazima mtu utaweza kumsababishia shida kwenye mwili wake.
Vipi kuhusu bega, shingo?
Na kitu ambacho kina problem kabisa kwenye mwili wa mwanadamu of course mgongo. Ni changamoto. Changamoto au kwenye ankle femur ambayo ni ipo kwenye nyonga. Yes, ambapo kwa sababu kwenye nyonga hii ni femur, pale ambapo kuna kile kirungu kinapoingia kwa ajili ya kuingia kwenye nyonga. Tunaita kitaalamu tunaita ankle femur. Sasa kile kikisha katika kile pia ni changamoto kwenye mwili wa mwanadamu kuunga.
Matibabu haya kwa watoto, nimeona hapa nimekuja kukuta kuna watoto pia ambao ni wana changamoto kama hizo. Mtoto mdogo tiba yake ikoje tofauti na mtu mzima?
Huduma ya mtoto mdogo iko tofauti na tunamshukuru Mungu pia tunaona watoto pia, unajua mifupa yao unakuta bado haijakomaa komaa, kwa hiyo hawa watoto ni rahisi pia kuunga, kama huyo uliomshuhudia mtoto ambaye ana miezi 8. Na kingine umekaona pale kana miezi kama 4 ako kalifyatuka bega. Kwa hiyo akishafyatuka bega walimleta, tumemfix bega lake, mtoto anaendelea vizuri.
Matibabu yanachukua muda gani?
Ya muda inategemeana na mgonjwa alivyovunjika. Mfano mtu akivunjika fima ambao ni paja tunaita Kiswahili. Paja hapa, mtu akivunjika kwenye upande wa paja kwa kweli anachukua muda kidogo, kuanzia siku 60 huyo mgonjwa ndo hapo mnaweza sasa 30 amelala, kuanza mwezi mwingine basi mnamwanzisha mazoezi. Kwa hiyo siku 60 zinakuwa zinamuhusu kwenye mgonjwa ambaye amevunjika paja.
Kuto kuungana kabisa kwa mifupa, moja kati ya vihatarishi. Ninavyosikiaga mimi sio mtaalamu, wewe ndio mtaalamu utatuambia. Wanasema labda utumiaji wa pombe, uvutaji wa sigara, hii ikoje kitaalamu?
Kwa mtu ambaye amevunjika na akiwa kwenye matibabu, hata sipokuwa kwenye matibabu, kwa kweli vitu ambavyo cha kwanza kabisa hivi vilevi ni vitu ambavyo ni changamoto kwenye swala la mifupa. Mfano mtu anapotumia sigara au pombe au tumbaku, hivyo vitu ni hatari. Unaona, ni hatari kwenye mfupa, na hiyo mifupa ndo kitaalamu wakati mwingine mpaka tunaita mifupa kutokuunga. Yaani inakuwa mfano mfupa uko kwenye position yake lakini haujaunga, na huyu mtu anaendelea kutumia vitu hatarishi kama hivyo. Kwa hiyo mfupa unapokuwa unasuguana pale ulipovunjikia, tayari huu mfupa sio rafiki tena kuweza kuunga. Madhara ambayo mtu yanaweza yakampata ni kama tulivyoeleza tu kwamba mfupa unaweza ukaunga vibaya. Mfano asipofuata utaratibu, labda umemwambia namna ya mazoezi na hayo mazoezi labda hakuweza kufanya kama unavyoelekeza. Umemfanyisha mazoezi, labda mwingine amekwambia naenda nyumbani nitakuwa nakuja daktari kwenye mazoezi, amefika huko labda pia akafanya tofauti na ulivyomuelekeza. Madhara yake wakati mwingine ndio hivyo yanasababisha mfupa unaweza pia ukaleta shida. Na madhara yake mfupa kama hujakaa vizuri, madhara yake ni mguu, labda kama ni mguu unakuwa unavimba na maumivu yasiyokata kwa wakati, na pia uvimbe unakuwa lile eneo husika pia alipovunjikia lazima apate maumivu ambayo sio rafiki sana, lazima apate maumivu makali.
Vipi kuhusiana na unene uliopitiliza, uzito uliopitiliza? Kwa sababu tunaambia pia kuna watu wazito.
Mtu ambaye ana uzito na ambao umepitiliza pia inategemeana na mtu. Mfano mtu mfupi na ni mnene alafu ni mfupi, na unajikuta mtu ana kilo 100 labda na 5, 98, na ukiangalia ule uzito alionao na yeye kimo chake unajikuta kabisa anapitiliza. Kwa hiyo hao mara nyingi pia kwenye hali ya uzito huwa inaleta shida kwenye magoti kuuma, pia ni changamoto. Kwa pia tunashauri mtu wa namna hiyo, kama tunakutana nao, hata hapa tunakutana nao, wanakuja wanakuambia daktari, mimi magoti yanauma. Kwa pia unaangalia uzito, unampima, unaangalia uzito wako ni kiasi kadhaa, basi pia unamueleza, unashauri kwanza balance ule uzito, na baada ya hapo anaweza akakaa vitu vizuri.
Mgonjwa huyu tayari ana changamoto ya sukari. Tunamwambia mgonjwa akiwa wa sukari ni akipata kidonda ni inakuwa ni ngumu kupona kwa wakati. Huyu amepata saratani, matibabu yake tayari ana sumu nyingi mwilini, labda yuko tayari kwenye mionzi, kwenye nini, lakini sasa amepata ajali.
Ukikuta mtu mwenye changamoto ya sukari na amevunjika au ana kidonda, kwa kweli anakuwa kuna changamoto. Kuna changamoto tunazipata, lakini tu ni namna pia ya kuweza kucontrol sukari.
Mfano tunaweza tukamshauri namna hata ya vyakula, kwanza aache vyakula vya sukari, na ni namna gani utamwelekeza mgonjwa atumie vyakula, na pia mtaendelea kama ana kidonda mtaendelea kumdressing kwa ajili ya kile kidonda. Na kuna kitu fulani labda nijaribu kugusia tu kwamba kidonda naweza nikakisemea kwa mapana. Kidonda unajua hakina dawa, kwa sababu mwili wa mwanadamu unajitibu wenyewe. Sasa kidonda kinataka tu kwamba unakiweka kwenye namna gani ya usafi, lakini mwili wa mwanadamu tulivyoumbwa tunaamini ya kwamba, kwangu mimi binafsi ninaweza nikaaminisha pia kwamba mwili wa mwanadamu unajiunga wenyewe. Mfano kama mtu una kidonda, kidonda kinajiponya chenyewe, hatuna dawa, ila tu ni namna gani, ndio tuna dawa hizo tunazozitumia, lakini mwili wa mwanadamu lazima unakuwa una dawa wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ina maana hapa kwenye mtu ambaye ana sukari ni namna tu ya kucontrol vyakula na kuendelea kumshauri kunywa maji mengi, na pia hivyo vitu vinaendana na vitu vingi vingi, kwa sababu mtu anayekuwa na sukari lazima na pressure pia inakuwa inamnyemelea.
Vinaenda mara nyingi. Kuna watu ambao, baadhi ya watu ambao kazi zao ni kazi za ubebaji wa mizigo mikubwa na mizito. For instance, mtu amevunjika mguu, anatakiwa kwa akae muda gani kutoka kuanzia amepata tiba kwenye matibabu mpaka kupona kwake, angalau akae muda gani ili aweze kurudi kwenye kazi za shoruba, tuseme kazi ya kubeba vitu vizito na kufanya kazi ngumu?
Mtu kama ameungaa vizuri, mfano inategemea na pia amevunjika kwenye maeneo gani. Of course kama mtu amevunjika labda kwenye paja au amevunjika chini juu ya goti kidogo kwa chini, unajua huko ndo kuna beba uzito wote. Sasa haja bebe tena mzigo mzito. Kwa hiyo pia inategemeana ni namna gani huyu mgonjwa ameweza kupona vizuri mfupa wake. Kama umepona vizuri, almost mwaka mmoja mtu anaweza kafanya tu kazi zake zile ngumu zote. Mwaka mmoja mtu anafanya. Lakini kama yuko kwenye enkofima, ni changamoto. Lazima aende taratibu taratibu taratibu, baadaye maisha mengine ataendelea nayo kama kawaida, lakini inatakiwa ni taratibu sana. Apate ushauri wa daktari wake aliyemtibu na baadaye atasurvive tu vizuri.
Tunaona kuna baadhi ya watu wanaokuwa wamevunjika labda sehemu ya paja au ya mguu, wanakuwa wanawekewa chuma. Vipi nyie kwa tiba zenu, tiba asilia tunasema, nyie wataalamu wa tiba asilia huwa mnafanya tiba ya namna hiyo?
Wenzetu wana vifaa vya kisasa zaidi, sisi tunatibu tiba asili. Tunatibu kwa kutumia kama nilivyotamka, tunatibu kwa njia ya magome, mimea, majani. Sasa mtu anapokuja amevunjika, ndo utakapokuwa umeweka mfupa ule kwenye position yake, ndo hiyo tunaita kumobilize mfupa. Kwa hiyo ule mfupa utautengeneza kwa namna ya pale ulipouweka, usicheze na zile dawa, ndo mtaweka lile eneo husika. Baada ya muda huyu mgonjwa ataunga vizuri bila kuweka chuma kabisa wala kufanya operation yoyote.
Kwa muktadha huo, ni mashirikiano yenu tiba asili na tiba ya hospitali za mawizara na serikali zikoje?
Naona kwa kweli hapo tunaenda vizuri, ni kama tunaenda kwa kitu kimoja, kwa sababu kama mtu anashauri mtu tena ushauri mzuri, kama umefanya kazi nzuri, lakini kwa sababu kwenye hizi hospitali zetu kwa kweli ukifanya vibaya hawawezi wakakuelewa, kwa sababu we ni tiba asili na wale wako kisasa zaidi, na unategemea wale ndio wakupe ushauri pia. Kwa hiyo unapokuwa umefanya vibaya sio vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima kuna kitu mtapishana. Lakini kama KMJ ninaona tuna mahusiano mazuri sana na madaktari, na wengine wanatusapoti, wanatuombea mema kutokana na wagonjwa wetu, sio hospitali za hapa karibu tu, mpaka hospitali kubwa ambayo tunaamini zetu za Tanzania hapa, tunaruhusu wagonjwa, tunawaambia kwa sababu kazi yetu tunayofanya tuna imani na tuna uhakika, na tunaruhusu mtu aende popote, kwamba nenda ukapige picha upate ushauri pia huko, kwa sababu tuna uhakika tunachokifanya. Kwa hiyo majibu yetu tulishajiridhisha kabisa kwamba majibu yetu yanapotoka ni mazuri zaidi, sio kwamba tutafanya sana mema lakini tuna kwa uwezo ambao Mungu ametupatia tunajitahidi. Kwa hiyo ni kazi nzuri kwamba tunaona kabisa kwamba tunakokwenda tiba asili inafanya vizuri. Kwa hiyo pia ni ushirikiano tu na wenzetu ambao wanafanya hii huduma, na tuendelee kuboresha zaidi na zaidi, kwa sababu tuna imani ni vitu Mungu alitupa. Hata mababu zetu huko walikuwa wanafanya hivi toka zamani, lakini tu ni kwamba tulikuwa tunataka ni anguko lilikuwa linataka kutuijia, lakini ninaona tumerudi kwa kasi kwa ajili ya tiba asili. Kwa hiyo tiba asili ni huduma ambayo ni nzuri sana endapo ukikutana na watu sahihi.
Tusiache asili zetu, sema turudi Eden.
Yes, turudi na matunda afya njema.
Tumie miti na matunda ili tuweze kuwa na afya iliyokuwa bora. Kila kazi ina changamoto zake na historia yake. Historia inaweza kaja kuwa nzuri, historia inaweza kukupa kovu ambapo ukaendelea kuishi nalo, ama historia inaweza kubadilisha kitu kwenye maisha yako. Tupitishe Ni kipi ambacho unakumbuka katika miaka yako mitatu ambapo labda ni mgonjwa ulimpokea namna gani, mkapitia changamoto gani mpaka mmesimama leo mko hapa mna miaka mitatu?
Miaka mitatu niliyoisemea ni kwa ajili ya Wizara ya Afya kuturuhusu kufungua kulaza wagonjwa, lakini takriban ya hiyo miaka kama 18 20 kwenda nyuma huko nadhani nimefanya hii kazi. Kwa hiyo pia tuna uzoefu mkubwa.
Kwa hiyo uzoefu wako ni miaka 18 tu 20.
18 nafanya hii kazi. Kwa hiyo kwamba tusemee tu kwamba kuna vitu vinakuwa viko huku havijaonekana, lakini kwa KMJ sasa vinakuja kuonekana. Kuonekana ni nini? Kuonekana ni wagonjwa kupona. Kwa hiyo huko nyuma, na kama ulivyouliza swali lako kwamba una historia gani? Kabla ya huko nyuma nilikuwa ninafanya, kuna mgonjwa aliniletea akiwa amevunjika mgongo. Kwa kweli mgongo umevunjika.
Mgongo kabisa umevunjika.
Kwa hiyo
Kuvunjika mgongo ni shughuli nyingine, maana yake mtu hawezi kukaa, hawezi kufanya chochote.
ni shughuli
Ni wa kulala kwa kunyooka.
wa kulala tu, wakati mwingine mpaka anatokea vidonda. Kwa hiyo ni changamoto, ni historia kubwa. Hiyo kwa kweli inabaki kwenye undercarpet, ni historia kubwa. Kwa hiyo niliona nikajua kumbe pia mgongo ni sehemu ambayo ni sensitive sana, ambayo kwa mtu sio kwa kukimbilia. Mungu akishabariki kitu na Mungu akisharuhusu kitu, wakati mwingine unaweza ukaletewa mgonjwa ukasema kama nilivyokueleza wa mgongo, kweli nitaweza?
Toboa kweli hapo.
Sasa ni ujasiri ambao Mungu alitupa, kwa sababu wagonjwa wa namna hiyo tunakutana nao, lakini kwa sababu Mungu wakati mwingine anapitisha mwanadamu kwenye moto, lakini kuna nafasi yake anapompitishia sasa, anampitishia kwenye mikono wa kina Gideon hapa. Sasa lakini anapompitisha Mungu unaona kabisa sitaweza, lakini Mungu huwa anaweka wepesi, watu wanapona. Na shuhuda takriban kama ya watu watatu walioponea hapa migongo. Kuna mwingine tena walimleta, hawezi kabisa, na baadaye mmoja wapo utamuona bado yupo, alikuwa hawezi kabisa, kukaa hawezi, kufanya chochote hawezi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo anatenda. Sisi ni vyombo vya kutumika, lakini tabibu ni Bwana ndo anafanya matendo makuu kama hayo. Kwa hiyo ni kwamba ni changamoto. Changamoto ndo hiyo, ukutane na tatizo kubwa zaidi ambalo linakuzidi uwezo, alafu na ukategemea yule mtu akategemea au jamaa zake, ndugu zake, marafiki zake wanakuangalia, tunataka huyu mgonjwa asimame. Kwa hiyo kuna kitu, ni kipimo, sio kitu kidogo. Kwa hiyo kuna kipimo fulani kwamba wewe ni nani. Mtu aliyelala na ukamnyanyua. Sasa wewe na wewe unahamisha kutoka kwako, wewe unamwangalia aliye juu mbinguni kwamba sasa Mungu, hebu nidhihirishie kwa ahadi ulioziahidi kwamba sisi tutatumika kwa ajili ya watoto wako waliolala na wewe utawanyanyua. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto tunayopata kwa matatizo makubwa ambayo tunayokutana nayo KMJ.
Na una wagonjwa wa kiharusi. Nimeona, nimepita nje nikaona kuna ambao wanafanya mazoezi na nini. Na upande wa mazoezi kwako limekaaje?
Nikaisemea kwa upana kidogo kwamba stroke ambacho tunaita kiharusi, kwanza hata kama uwe na tiba ya asili, cha kwanza kama mtu amepata stroke ni vitu viwili vinaambatana. Cha kwanza dawa, pili mazoezi. Ukiwa na dawa bila mazoezi, huyu mgonjwa wa stroke huwezi ukamtoa kwenye hali alionayo. Kwa hiyo hawa wagonjwa ndo maana wengi huwa wananiuliza maswali. Ehe, wewe unatibu watu wa stroke, unatibu watu wa namna gani? Ambaye labda amepata stroke leo tu, au hata kama, kwa sababu wakati mwingine stroke inachukua muda, mtu anakwambia nina miaka miwili, nina mwaka, nina miezi. Sisi huwa tunawaambia kwamba kwa kweli tunamshukuru Mungu anachotutendea, wewe hata awe na miaka mitatu lete, kwa sababu tunaamini ya kwamba kama tutauliza mhusika wa mgonjwa, umetumia nini na nini? Unajua hapa lazima kuna kashule fulani, lazima ufanye kitu tofauti sana. Kwa hiyo huyu mtu utamuuliza, toka amepata tatizo alipatweje, ni kahistoria kidogo, lazima upate picha. Baada ya hapo huyu mgonjwa utamwanzishia huduma. Ni kama nilivyosema, utampa huduma lakini na mazoezi. Dawa tu bila mazoezi bado hujafanikiwa. Hata mazoezi bila dawa kwenye swala la stroke bado hujafanikiwa. Kama hivyo vitu viwili mpaka vitatu vinaendana sana. Mtu wa stroke lazima pressure. Mtu wa stroke lazima wengine sukari inawatembelea.
Pia kuna chakula pia, kuna diet meal plan lazima uwe nayo.
Yes. Kwa hiyo hivyo vitu lazima uwe navyo. Na huyu mgonjwa kumponyesha kama wa stroke lazima kwanza uanze control hivyo vitu. Control pressure. Yaani ukisha control pressure tu huyu mgonjwa utamuwini kwa haraka sana. Yeah. Utamshauri vyakula atumie nini? Matunda, labda uji, Vitu kama hivyo tutashauri namna ya ulaji wake kwanza, kwa ajili pia kuepukana na vitu vyenye sukari na vitu ambavyo labda vina boost kwa ajili ya damu, kwa sababu kuna vitu vingine unavyokula vinaweza kuongeza msukumo wa damu. Umeona? Sasa kama msukumo ule unaongezeka kwenye ile pressure, lazima huyo mgonjwa lazima atarudi chini. Unaona? Kwa hiyo lazima ubalance pressure na mambo mengine, basi ndio utaendelea na huduma zako za dawa na mazoezi. Wagonjwa wengi kama hawa stroke lazima ujue chanzo. Kama yaweza kuwa kuna mwingine anaweza akapata labda stroke ikampata labda mawazo, ameona na mawazo yamempelekea. Kwa hiyo lazima kwenye mind yake ucheze naye, umshauri, umweke sawa mgonjwa. Utaona tu mgonjwa wako anaendelea kupona. Kwa hiyo swala la mkono, ile misuli unakuta imeng'ang'ania. Kwa hiyo tuna dawa zetu pia kwa ajili ya kuweka kulainisha misuli. Mkono unanyoka tu wenyewe. Sasa mkono ukisha nyoka,
Naona kuna wengine wanapiga danadana za kuruka hivi, anaruka anaruka, amechora vibox anaruka ruka.
yeah, sasa hiyo sisi tuna mfumo wetu, tunaanza kuanza kumwekea dawa. Ukishapaka zile dawa zetu, kuna nyingine utaweka tena. Huu mkono unaona kama ulikuwa umejikunja, unaona unaanza kufunguka tu mkono wenyewe kwa ajili ya kuruhusu hii misuli iwe imelegea. Kwa hiyo misuli ikisha nyoka, kwa hiyo unamfanyisha mazoezi kwa ajili ya kutengeneza nguvu, kwa sababu mkono ukisha legea tayari sio uwezo ukaoperate chochote. Kwa hiyo sasa unamtengenezea tena mazoezi, huku ukiweka dawa, huku na mazoezi na vifaa ndo kama hivi hapa. Unaona kama hiki hapa ni kwa ajili ya watu wa stroke, watu ambao wamevunjika kwenye ankle femur. Unaona watu ambao labda unakuta yani mwili umelegea hawezi. Kwa hiyo ukishamweka hapa mgonjwa mwenyewe anajishikisha tu. Kwa hiyo unampost, una mtrace kidogo, anakuwa na move, anaendelea kutembea. Kwa hiyo vifaa kama hivi ndio KMJ tunavyo, ni vingi. Kuna sehemu vya kulala, kuna vya kuendesha, unaona. Kwa hiyo kwenye swala kama hili la mfumo wa stroke, kwa hiyo lazima uwe na vitu kama hivi. Hata wale wanaovunjika pia lazima uwe na vifaa kama hivi. Wa mgongo lazima uwe na kifaa kama hiki wa migongo kwa ajili ya kuhakikisha ingia ndani, kwa sababu anakuwa kama amesapotiwa sehemu zote mbili. Kwa hiyo hawezi kupata tena shida yoyote kwenye swala la mgongo. Kwa hiyo lazima kila atakapojishikisha, na wataalamu mpo, naweza kumsapoti kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni tiba na mazoezi. KMJ ndo tunafanya hivyo huduma zetu.
Wakati tunakwenda ukingoni, kabla tujakwenda kuzungumza na baadhi ya mashuhuda ama wagonjwa ambao wameweza kupata tiba hii hapa KMJ Herbal Health Center, wewe kama daktari mbobevu wa masuala haya ya tiba asilia hususani kwa upande wa mifupa na kiharusi, umekuwa na lipi la kuweza kushauri jamii ambayo inakutazama wakati huu?
Cha kushauri mimi ninashauri kwamba hizi huduma wa Tanzania wote tuendelee kuamini na tuendelee kuamini kwamba tiba asili ni nzuri na inaponyesha. Kwa kweli tiba ni nzuri, kama nilivyotangulia kusema kwamba watu wanaofanya vizuri, tiba ni nzuri. Mimi naomba tu waendelee kutusapoti, kuamini kwamba dawa zetu za asili zinafanya vizuri.
Na pengine labda mtu wakati wana watu wanatoka mikoa mbalimbali na pengine hata mbali na Tanzania, wakati wanakutazama, mtu akataka kuja kupata huduma yako na kujua mengi, kuuliza maswali, ushauri, anakupataje na mengine mengi kama hayo. Pia kabla ya hapo mtu akataka huduma wanasema ni special care, huduma binafsi Nyumbani, mimi nataka nihudumie nikiwa nyumbani, sitaki kuja kulazwa wodi.
Huduma binafsi.
Naona kuna wodi hapa za kutosha tu nyingi na huduma naona ni nzuri, lakini nikataka kuja kufanya treatment yangu yote ifanyike nikiwa nyumbani. Mna huduma labda hiyo?
Huduma kama hiyo pia inategemea na umbali uliopo. Huduma hizo tunazitoa, lakini pia inategemea na matatizo. Unajua, tuseme KMJ tunapokea matatizo ambayo ni mazito kidogo, yana uzito wake. Kwa hiyo pia mtu kwenda kwa ajili ya kumpa huduma nyumbani kidogo kunakuwa na kauzito, lakini kama yuko karibu tunatoa huduma yeah.
Okay, mimi nikushukuru sana Dr. Gideon kwa wakati wako, nikutakie mapambano mema katika kuhakikisha afya za watu zinakaa poa.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa Zahanati, kipindi hewani namna hiyo kutoka hapa KMJ Herbal Health Center. Tumeweza kusikia mengi na kuona mengi kutoka kwa dokta ambaye ameweza kutupitisha. Tumeweza kuona jamii namna gani inaweza kunufaika kwa kupitia tiba asilia. Asili ya kule tulipotoka, tunarudi Eden tena, kutumia mitishamba na kutumia mazoezi, vinaenda pamoja. Tiba ni mazoezi, tiba ni dawa. Kwa hivyo tukijikita vizuri katika kupata yale ambayo tumeeleweshwa, tumehabarishwa Kupitia kipindi cha Zahanati tutakuwa tuko safi kabisa. Afya yako mtaji wako, hakikisha kuchagua afya na afya iliyokuwa bora. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutakwenda kuonana na wale ambao ni wanufaika kutoka na jamii zetu kwa kupitia tiba hii asilia.
Zahanati.
Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, Woman for Grace, niko hapa sasa. Tunakwenda kuona wale ambao ni wanufaika kupitia tiba hii asilia kutoka hapa KMJ. Ni baadhi tu ya wale ambao wameweza kuhudumiwa hapa na watakwenda kutuelezea wao wamenufaika vipi kupitia tiba asilia.
Zahanati.
Nimekuja kwa shida pingili za mgongo hizi. Nimekuja hapa sijiwezi kabisa, nimepelekwa tu. Lakini sasa hivi natembea mwenyewe kama kawaida.
Ni kwa muda gani umeweza kuhudumiwa hapa?
Huu mwezi wa 3.
Kutokea miezi yote uliyokaa mpaka saa hizi unajionaje?
Najisikia vizuri kabisa.
Huduma za hapa ni nzuri na zinatia moyo mkubwa, kwa sababu tangu ulivyokuja mpaka unapoondoka wahudumu wanakutembelea, wanakuhudumia, wanakutunza na kila kitu unapata.
Kiukweli namshukuru Mungu. Maumivu yalikuwa ni makali sana sana, lakini nashukuru baada nilipofanyiwa nini hiyo mifupa, baada ya kufika wiki 2 tu yale maumivu makali yakapungua. Nikawa namuuliza dokta, kwa hiyo huo utaratibu wa mazoezi labda utafanyika lini? Akaniambia baada ya siku 35 utafanya mazoezi. Basi mimi nikajua labda ananifariji tu. Yaani issue ya mfupa nimeona kabisa upo nje, halafu eti siku 35. Huo uongo, faraja tu hii. Nakumbuka amekuja kunisimamisha nikiwa na siku 43. Akaniambia leo sasa tunusuru, nataka usimame. Akachukua magongo ya pembeni hapo labda kidogo kuweza kunisimamisha, akanisimamisha nikasimama. Akaniambia basi wakikunulia magongo kesho utaendelea na mazoezi. Kikweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasi na shaka umeweza kujifunza mengi na umeona kwamba tunashauriwa, naamini kushauri tu pia wewe mwenyewe. Huenda pale nyumbani kwako mmoja kati ya mimea ambayo unaiona haina faida, lakini kumbe ukitafuta wataalamu ama kuitumia unaweza kuwa ni tiba nzuri sana. Tunaugua matumbo na nini, tunajua dawa nyingi za tumbo, lakini dawa za mifupa pia ipo, na pia huduma nzuri kutoka KMJ. Siku ya leo tumeweza kujifunza mengi. Ni ushauri wangu tu kwako pia, unapopata changamoto yoyote, nenda kwanza kapime afya yako. Utakapogundua nini ambacho unapitia, unaweza kuja kuwaona hawa jamaa, mambo yakawa ni mazuri kabisa na ukawa vizuri. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, Woman for Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha siku yako inakuwa nzuri kabisa. Afya yako mtaji wako, hakikisha kuchagua afya na afya iliyokuwa bora zaidi. Kutoka KMJ maeneo ya Tabata Kimanga, kwa siku ya leo tunatamatisha Zahanati. Tukutane tena wakati ujao.